Ujinga, Boscan. You just pull those things from up your butthole. Unaenda huko ya unazivuta hizo ujinga zote, alafu unazileta hapa. Hatukufi. Mtu amesema hapo Judas kufa. Hatukufi. Hiyo kifo yenye Boscan huyo mwalimu wenyu alitu wish, it is coming back to him because that's how karma works.
Sender, back to sender, guo.
Back to sender.
Hallelujah.
We are not dying, but Boscan, back to sender.
And hakuna mtu tumeogopa.
And guess what, Boscan, your time there is not going to be forever. It's limited. Sawa. It is limited. And the day that you will be sent packing, we will celebrate. Na tutalewa hii TikTok vibaya. Tutakunywa pombe tulewe mpaka asubuhi.
Mi nitapiga sherehe mpaka chini ya maji.
Tena.
Nitapiga sherehe mpaka chini ya maji.
Pesa yetu ndo inatufanya tulewe.
He is an idiot.
Exactly.
Fucking idiot. Ati Boscan, Boscan there. Oh, how dare you perform? Guys, do you know the gravity of what that man did? The man performed a funeral for living people. Huyo ni mchawi mkubwa, mchawi mkubwa Boscan. Unaweza fanya mazishi kwa watu wenye wako hai na watu wako hapo wanakuangalia, ati wanakuwatch.
And I think
Ati too many gift, too many gift, too many gift. Boscan anaomba gift. Si tulisikia uko na do. Unaomba nini gift TikTok? Hey!
Tap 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 tap
Unaomba TikTok gift, gift, gift. Saizi anaomba amejifunika.
tap tap.
Amejifunika sijui aje. He's busy praying for us to die. Boscan, utanikoma.
Guys, tap tap.
You don't know me. You don't know me.
Guys, wote tu tap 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 tap.
You don't know me. Utanikoma, Boscan.
Yeah, sure. Let's tap tap. Let's tapuru. Tapuru the screen, guys.
This people actually believe that in 6 days we'll be dead. We will not die. Not because of that scam. That false prophet, that muganga, hatutakufa kwa sababu ya Boscan. Sawa. And if you guys think that he likes Nyako more than us, nyinyi ndio wajinga. Nyinyi ndio wajinga. Mkidhani anaweza penda Nyako kushinda venye sisi tunaweza penda Nyako, wajinga nyinyi. Mtafute akili.
Taenda kumtumia Nyako ili apate followers na apate benefit kutumia Nyako.
Anamuse. Anamuse.
Hakuna alichokifata.
Anamuse. That's what he's doing. Scam. He's a scam.
Sasa wanaosema wanaoingizia tena Malisafi hapa ni nani?
Mimi sikuwa na shida na huyo Boscan mpaka nikaambiwa ya kwamba Boscan, guys, hata ni watu wangu walinirekodia mpaka the entire video.
Malisafi hana hata shida na Lady Jacqueline.
You guys, my people recorded the entire video because they could not believe it. They could not believe what was going on. And then there's a way he was talking yenye walijua, yes, that is me, that is Lady J, that's our boss. Sawa. Kuna mahali alikuwa anaongea ya kwamba oh, wengine watakuwa wanalewa mpaka asubuhi, utadhani wako wanalewa ya kwamba wamefurahi, na wanalewa kwamba Boscan, mimi nakunywa pombe na niko na pombe kila mahali kwa nyumba yangu, pombe, pombe everywhere, pombe, pombe. Nyumba yangu imejaa pombe, Boscan, nyumba yangu imejaa pombe ya kila maana, kila type. Sawa, na kunywa pombe kila wakati, na sio kwa sababu sina furaha, not because I'm sad or smart or whatever.
Lady Jacqueline, nipe moja. Nipe pombe moja.
Niko na pombe kila mahali, ni pombe kwa nyumba yangu, pombe ya kila aina, Boscan, kila aina ya pombe,
Wow. Wow.
Za gharama, expensive one.
sasa
Wow.
kila aina ya pombe.
Wow.
Expensive one nazo.
Alafu unaenda hapo unasema kwamba the reason why huyo mama anakunywa pombe kama huyo mama ako na nini Boscan, we will drink every single day and there is not nothing you can do. You will not come on TikTok and think that you're the one who know, you know us so well. Oh, huyu anakunywa kwa sababu ako sad. Boscan, mimi hautaniweka kwa hizo upuzi zako. Hizo upuzi zako hautaniweka. Fala wewe. Mi sikuwa na shida na wewe, ulikuwa uko hapo around Nyako, all over her, all over, all over. I didn't have a problem.
Until I was told that Boscan amekuzika pamoja na Ochot, pamoja na sijui nani, mmezikwa. Oh, mmezikwa TikTok live. Leo mmezikwa ya kwamba nyinyi ndio adui ya our president. Unikome. You know very well that the person who has been, in fact, you know nothing. Umekuja into her life juzi. Unijui. Wacha nikwambie sasa. Hakuna, apart from Chinedu, hakuna mtu mwingine anamjua huyo mama kunishinda. Kwa sababu mimi nilikuwa rafiki yake wa karibu. Sawa sawa, Boscan. I know very well you are just there to use her. I know that. You are just there to use her. And you think you can like her more than we can? She, watu wanasema play the recording. Let me tell you what I was sent. I don't know which messenger it came through. Wacha niangalie whether it is this messenger ama the other messenger. Nafikiri ni hii. He, this man
Katika maisha tunakuja kuongelea issue ambayo inaendelea leo. Ni tarehe 3, mnakumbuka. Team Kapas mnajua, Team No Mara wao mnajua.
Anajiita team no matter what. No matter what. Idiot.
Mnajua ni kitu gani kinaendelea kwa siku ya leo. Tumejipanga. Na hizo geti zitumwe, sio mnakaa nazo, tuzitumwe nione zinapita pita huku na huku. Yani fanyeni haraka, changamkeni.
Ona, mmesikia akiomba gift? Mmesikia kwamba gift? Tumeni hizo gift, mzitume. Gosh, let me rewind that part. This man is
Team Kapas mnajua, Team No Mara wao mnajua. Mnajua ni kitu gani kinaendelea kwa siku ya leo. Tumejipanga. Na hizo geti zitumwe, sio mnakaa nazo, tuzitumwe nione zinapita pita huku na huku. Yani fanyeni haraka, changamkeni.
The rich man.
Omba omba.
The rich man is asking for gift. Mjitume haraka. Changamkeni. Scumbag. Huyo ni scam. Hey, mayo.
Hii tarehe ni tarehe ambayo imetajwa kwa haraka sana na kwa ubaya sana.
Guys,
Binadamu, kwa nini hamuishi kwa amani? Mwisho wa ubaya huwa ni aibu katika hii dunia. Unachomfanyia mwenzio, thank you. Zitumeni zije hizo gifti, zije kwa wingi, zije kwa wingi katika hii dunia. Usishindane na mtu ambaye tayari anamjua Mungu. Sipokei
nikuulize, Mungu mgani? Anasema usishindane na mtu mwenye tayari anajua Mungu. Mungu mgani anakubali watu wafanyiwe mazishi? Watu wenye wako hai wanafanyiwa mazishi kwa TikTok live. What people should have done, people should have reported that live. People should have reported. The man was performing burial for live people. Watu wenye wako hai.
gesti hii ya leo, hii nipo msibani, sipokei gesti aina yoyote kwa sasa hivi. Yani unatuma request lakini sipokei. Tumeni hizo gifti zije kabla ya mazishi, kwa
Tumeni hizo gifti zije kabla ya mazishi. Tumeni hizo gifti. You guys. He?
sababu kwenda kulia, tutalia na tutazika na tutachoma huko.
Tutalia, tutazika, tutalia, tutazika, tutachoma. I am told that he even burnt our names in fire. The man is a witch. Wanga mnasema Lady J ni mchawi. Huyu ndio mchawi. Huyu mchawi amechukua tatizo ndogo la katikati ya wanawake wa Kenya anaitumia kujia advance. I would not send Boscan any gift. Why is he asking for gifts? Why is he asking for gifts? Yeah, yes, najua mlichoma. Ochot will not die. Ochot tulishamwongelesha leo tukamwambia achane na Nyako kabisa. Ochot will not die. Hizo maombi yenye mliomba nyinyi zitawarudia.
Ukiona vitu zinaanza kufanyika, vitu vya ajabu kwa maisha yako in 6 days, please remember the prayer that you supported. Yeah? Hiyo prayer yenye ulisupport ya kwamba watu wauawe, ukumbuke ya kwamba hiyo ndio sababu vitu zinakufanyikia vibaya. I am a good person. I don't treat people wrong. Okay? I had a friend, we fell out, tulikosana. Sawa sawa. That is all. Tuliombana msamaha, we moved on. Why is Boscan now there performing my funeral? Why? And how old is this Boscan? Ameishi akafika miaka zangu tayari. Ashafika 47 years. Ako na ujuzi gani juu ya maisha? What wisdom does Boscan have about life? 28 years. Chichi anasema a fucking 28-year-old behaving like he's 70 on TikTok. Ati yeye ndiye anafundisha watoto wasichana wa Kenya. You guys, open your eyes. The guy is a scam. He's a scumbag. He is a scumbag.
Lady Jacqueline, huyo mtu anakudanga, yani huyo mtu anachezea akili za watu tu, anawadanganyeni. Hakuna kitu Sumbawanga. Sumbawanga ni zamani, sio sasa. Yaani kuna msemo hata Tanzania.
Ngoja Kotuda, wewe ni Mtanzania, nikuulize, hakuna wamama wanakosa kukosana na wengine Tanzania?
Yeah.
Hakuna?
Wapo Lady Jacqueline, pia nataka nikwambie
Na kwa nini ako hapa ameokota wamama wa Kenya, amewa brainwash wote wako hapo wanadhani they are following something so important. Darling, there's really nothing important you guys are following.
Lady Jacqueline, ndo maana jana nikawaambia, nikamwambia Tao Choti asiogope, hakuna kitu.
Hakuna.
Huyo Sumbawanga ni jina tu limebaki. Sumbawanga ni zamani huko walikuwa wanatumaga radi, wanatuma yani, unaweza ukaongea tu radi ikapige mkawa watu 100 ikampiga mtu mmoja. Hiyo ni zamani. Sasa hivi hakuna kitu, na Sumbawanga nilikuwa
Unasema no one was mentioned. Kotuda utaendelea. No one was mentioned. You guys were there. You know very well that the people that man was praying for were people like us. You knew that very well. And you are there supporting the prayer. And you knew also that the prayer was for us to die. Kwa sababu mmeshaambiwa ya kwamba sisi ni wachawi. Boscan ndio mchawi. Ametuonyesha live on TikTok uchawi. Hayo maombi yenye uliyaomba zikurudie mara 20. Boscan. Yes, tulichomwa. Mtu anasema mlichomwa. Yes, nimeambiwa kwamba tulichomwa na Mtanzania, kijana kutoka Mtanzania, na nimeambiwa ya kwamba hata watoto wake haezi control.
sio kijana huyo, huyo sio kijana, ni demu.
Nimeambiwa kwamba hata watoto wake haezangi control. Watoto are everywhere running around him. Fix your family, Boscan. Take care of your wives. Nimeambiwa kwamba kuna nini, a few wives. Take care of your wives. Leave Kenyan women the fuck alone. Leave Kenyan women the fuck alone.
Aje nimwelekeze kwa mganga.
Kama tunakoseana, we fall out, it is not a big deal. Tuwache. Sisi tunakoseana, we forgive each other, we move on. Why is it your problem? Why is it your problem, Boscan? Kotuda ongea.
Huyo Boskani hajui hata kitu cha mama cha maana ya kuroga. Huyo kama mwambieni Boskani kama anataka mganga aje kwangu nimuoneshe mganga, sio huko Sumbawanga. Aje nimuoneshe mganga, hajui kuroga huyo. Mtu anayetaka kukuroga hawezi kukutangaza.
Mi pia nina waganga wa Kigiriama.
Mtu anayetaka kukuroga hawezi kukutangaza.
Mi pia niko na waganga wa Kigiriama.
Yeah, hawezi kukutangaza mtu anayekuroga.
Mimi niko na waganga wa Kigiriama.
Mtu anayekuroga,
Mi ni Mgiriama.
mtu anayekuroga anaenda tu kimya kimya.
Oh, sijaachana na watoto wa Boscan. Nimesema kwamba Boscan, nimeambiwa kwamba watoto wake hajui kuwa control. Si kusema mambo ya watoto, nilisema yeye hajui control watoto wake. Boscan, fix your own family. Take care of your children, take care of your wives. Achana na sisi. Simple. Ati mbona tumefanya?
Angeroga hiyo Europe ambayo yuko angepata uraia kwanza.
Wewe ukisikia kwamba mtu amekuombea kwamba ukufe, will you still sit still?
Utakaa kwa nini?
Angeenda kuloga Europe, aende akaroge Europe ili apate uraia kwanza.
Ako wapi? Anaishi wapi Kotrida?
Nasikia yuko Europe, sijui ni nchi gani. Nitawapa jibu baadaye.
I swear. Kama ako hapa UK, if he's in UK, tell me because this recording nilitumiwa the entire recording. Video yote niko nayo.
Nitakujibu baadaye, nitakuja na jibu.
How can you, a sane man, you sit on camera praying for people to die?
Hata sisi funda mvoyerafe taireni za Mulungu, taireni komatsi Mulungu dzulu.
Mtu amesema hakuna kitu, ni comedian yule. Yes, he's a comedian.
Yaani comedian anatafuta kiki, you guys.
He's a comedian.
Mimi naona mimi hata sisumbuki na hizo 6 days.
You guys are all taking him seriously.
Yaani yeye yule amemjamuelewa, anatafuta tu kiki tension, anatafuta tension tu ya watu.
Boscan, you will never love Nyako more than us. Let me tell you, you will never. Guess what? Fuck you, man. Fuck you.
Mi hata iniumi, najua tu anaongea kama maneno mengine ya kuongea tu. Aendelee kuongea, jiridhishe mwenyewe, jifurahishe na roho yake na huyo bosi wake.
Yeah, he is looking for attention. Mtu anasema he's looking for attention. That is all he's looking for. Yeah.
Sasa jamani, kwani moto ni shida?
Attention, money, fame, followers.
Mtu sanaweza akachukua hata moto hapa, akachukua karatasi akaandika majina na akachoma, manake ndo ameloga au?
Boskani kumala kwenda makadzombo naende.
Yes, I tell you.
Boskani kumala makonda makadzombo naende naende.
Kabisa. Kabisa, mwambie.
Kumala makanda makadzombo naende ne aende.
Idiot.
Akifika kwa makadzombo kuna kadzumba kakavugulwa. Kumala kungira nangire nangire. Lula niko sawa.
Hi, Quinta.
Alula alula.
Hello. Hello, Quinta.
Alidula.
Quinta.
Mama, hao watu wasikupatie pressure, hao watu wasikupatie pressure hata kidogo.
Alidula.
Hawana kitu hapa.
You deserve to smile.
Louis, uliona hiyo nini? Josh, mliona hiyo nini? Penye tulikuwa tunaombea watu kufe, mliona?
Mi hata nilipitia tu na sikukaa huko.